Wengi wetu mara nyingi huwa hawajui kwamba maneno wanayoyatamka haswatan mbele ya watoto wao yana athari kubwa sana katika maisha. Mfano, ikiwa wewe utamuita mtoto wako ng'ombe, basi hiyo inamaanisha kwamba yule mtoto wako ni ng'ombe. Itakuwa unamlaani in other words. Ikiwa wewe mume utamuita mke mjinga, mshenzi, asiyekuwa na maana, basi yule mtoto ataichukulia hivyo hivyo namna unavyosema na atakosa nidhamu na adabu kwa wazazi wake. Na ikiwa wewe mama pale nyumbani utamuita mume wako ni mjinga, mvivu, hasaidii kwa chochote, you are a stupid man, you are a useless man, na mara nyingi haya yanasemwa mbele ya wale watoto, basi hivyo ndio yule mtoto atamchukulia baba yake. Utakuwa unamkosea mumeo heshima, utakuwa unamdhalilisha mbele ya mtoto wake, na mtoto atakapokuwa anakuwa, basi atakuwa anajua basi, babangu ni stupid tu, si mama alishasema, babangu ni useless tu, si mama alishasema, mamangu ni nonsense hapa nyumbani, si baba alishasema. So many times whatever you utter in your mouth, especially in front of your kids, has a very big bearing katika maisha yao. Hata kama ni mtoto mchanga, wakati unapomnyonyesha, unajua tena kuna connection kubwa sana kati ya mzazi na mtoto wakati anapomnyonyesha mtoto mzazi wake. Pale anapokunyonya ziwa lako, unamwangalia kwa macho, yeye pia anakuangalia, kuna connection pale. Kwa hivyo ukiongea vibaya tu kuhusu mume wako, itastick katika ile mind ya yule mtoto. Babako unajua ni babako ni fala sana. Ule mtu sijui hata nilitoana naye wapi. Na hata afadhali ufanani na yeye, afadhali hata unafanana tu na mimi. You are creating a very bad connection between that child na baba yake au na mama yake. Tuweni makini sana. Maneno mengi yanayotoka katika mdomo wetu huwa ni laana kama ni maneno mabaya, na maneno mengi yanayotoka katika midomo yetu huwa ni dua kama ni maneno mazuri. Sasa amua mwenyewe, wataka dua kwa watoto wako ama unataka laana?